Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. The world has issue. The issue we have or the issue we have in the world ni hizi mapropaganda na hizi uongo na hizi ukweli. Hizo ndio the issue ambayo iko duniani. So nakuletea kitu ambayo jamaa moja anajiita Abunga Makori EGH MBE anasema hivi: we are hustler and we hustling is our business. William Ruto is the best leader never in the independent in Kenya. He deserved to rule for 100 years. Haya jamaa ameandika message hapa kujijeli watu au kujijeli Kenya au yani message ameandika hapa ni message ya kucheka watu. Message ya kucheka watu kwa wale ambao walipigia Ruto kura, kwa wale ambao walikuwa na support Kenya, kwa wale ambao walikuwa na support, kwa wale ambao walikuwa na support watu kulingana na kabila. Walikuwa nasema hatupangwangwi, hii serikali wanawaramba na itawaramba na bado hajawaramba. Anasema hivi kwa message yake. Ameandika message ya kujajeli watu hapa, anasema we are hustler and we hustling is our business. William Ruto is the best leader ever in the independent Kenya. He deserves to rule for 100 years. Anasema sisi ni watu wa kuhustle na kuhustle ndio business zetu. Unanipata? Kuhustle ndio business yetu. Na William Ruto ndio kiongozi mzuri, au ndio president mzuri. Tangu Kenya upate uhuru, William Ruto ndio kiongozi mzuri. Anafaa ongoze 100 years, anafaa ongoze mwaka 100. Kwa sababu gani? Anaandika hii message. Anaandika hii message ya kujejeli wale ambao walimpigia kura. Anaandika hii message ya kujejeli wale ambao wanampenda. Anaandika hii message ya kujejeli wale ambao wanaona anaongoza vizuri. Anaandika hii message ile ya kupromise watu. Na tena ameandika akiquote Standard Nation. Kwa sababu Standard Nation anasema hivi: broken promises, broken promises, broken promises. Hizi ndio promise ambayo Ruto amebroke. Ukienda kununua Nation utapata hizo broken promises ambayo hajatekeleza. Lakini naibu yake anateta, anasema Ruto ametekeleza 50% ya promise kwa sababu amepewa cheo.